Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nitoe ufafanuzi na niwaelekeze watu ni kitu gani kinachofanyika mpaka unakuta bibi harusi anamkataa bwana harusi siku ya mwisho kabisa ya harusi. Lakini pia nataka nitoe elimu kama hiyo pia, ni kitu gani kinatokea mpaka unakuta mwanaume pia anaweza kugairisha kuoa mtu ambaye alikuwa anataka kumuoa, ama unakuta anagairisha hata siku ya harusi naye anakataa kumuoa mtu ambaye alikuwa ana mpango wa kumuoa. Ieleweke, katika maisha ya binadamu, binadamu anapitia vipindi vingi sana vya maisha kabla hajafikia hatima ya kuweza kutafuta mwenza. Kama ni kijana, anaweza akajikuta kwamba anashirikiana na wanawake wengi sana wa aina mbalimbali. Leo ana mwanamke huyu, kesho ana mwanamke yule, katika makuzi na ukuaji wake. Na mwanamke pia kadhalika anaweza akajikuta akapita sehemu mbalimbali. Lakini ieleweke pia katika maisha yetu sisi binadamu, kuna watu ambao ndani yao wanaishi na viumbe. Viumbe wengine wanajua, wengine hawajui. Na pia ieleweke katika maisha sisi binadamu tunavyoishi, kuna watu wanamiliki majini. Yaani majini wanamiliki, wanayafuga na wanaishi nayo, na wanaishi katika utaratibu wa kuongozwa ama kuelekezwa na hao majini. Kwa hiyo inapofikia hatua mwanaume anakuwa na uhusiano na mwanamke, anaweza kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye huyo mwanamke anamilikiwa ama anaongozwa ama anafuga majini. Kwa hiyo unakuta mtu anahusiana na mwanamke huyo, baada ya hapo labda mwanamke huyo anamwacha. Baada ya kumwacha anakwenda kuanzisha mahusiano na mwanamke ambaye anayekuwa amepanga kumuoa. Kwa hiyo labda kuna mwanamke aliyokuwa kamuacha, yule mwanamke anapojua yule mtu anataka kuoa, anaona kabisa ala, kumbe huyu mtu amenichezea. Sasa anakwenda kuoa kwa na mimi namharibia hiyo ndoa yake. Kwa hiyo ieleweke kwamba ndoa nyingi zinafanya kuvunjwa kimadawa kwa kutumiwa majini ama kupigwa faraki za aina mbalimbali ili kuweza kumgeuza mtu akagairisha kitu alichokuwa anakihitaji. Kwa hiyo ieleweke, muda wote unapoona bibi harusi amemkataa mwanaume, uwe na uhakika kwamba huyo bibi harusi alikuwa na mwanaume mwingine ambaye huyo mwanaume kuna kitu amefanya, aidha amemtupia jini au amepiga faraki za aina mbalimbali au kuna kafara kazifanya ambazo zinazoweza kufanya yule bibi harusi aweze kumkataa yule bwana harusi. Lengo linakuwa ni kuvunja ama kuvuruga ama kumwaibisha ama kumuonesha kwamba yeye ni mtu ambaye asiyopaswa kuaminika. Na ieleweke, mwanamke yoyote ambaye atakayeahirisha ndoa siku ya ndoa yake, yani watu wameshaalikwa, wameshajua leo fulani anaolewa, mume akaja, alafu huyu mke akakataa wakati mali ilishatolewa, huyu mwanamke hatakuja kuolewa tena, panakuwa ni mtihani. Kuna kazi kubwa sana inatakiwa kufanyika, kwa sababu kimsingi inakuwa watu wote amevunja imani zao, ameshavunja imani ya mwanaume yule mmoja, na imani ile atakuwa kawavunja wanaume wote, kwa sababu ieleweke, ndoa ni imani. Ndoa ipo katika msingi wa imani. Yaani mtu mwanamume mpaka anaamua kumuoa mwanamke ni kwamba katika nafsi yake ana imani kwamba huyu ni mwanamke sahihi, ana imani huyu ni mwanamke mwaminifu, ana imani kwamba huyu ni mwanamke anayepaswa kutegemewa, ni mwanamke ambaye anapaswa kuyashika maisha yangu na kuja kuwa mama wa watoto wangu. Ndio maana mtu anakwenda kumuoa. Sasa unapokuwa umemkataa mwanaume, tena maandalizi yote yamefanyika, mwanzo ulikubali, watu wakalipa mali, watu wakafanya vitu vya aina mbalimbali, lakini baadaye ukatokea wewe unabadilika. Na ieleweke kwamba mabadiliko ninayozungumzia hapa sio mabadiliko ya wazazi, ni mabadiliko ya yule anayeolewa. Kuna watu wengine wanabadilika kwa shinikizo la wazazi, hilo ni jambo lingine. Ninalozungumza hapa ni shinikizo la yule mtoto mwenyewe anayeolewa. Unakuta mpaka wazazi wake wanashangaa aibu gani, lakini yule mtoto anakuwa ameshikilia msimamo wa ajabu. Kimsingi anakuwa huyo mtu ndani yake kuna kiumbe kinachomuoperate akili yake, kinachomgeuza akili yake kuona lile jambo ni baya na ile jambo halitakiwi kufanyika kwake, lakini inakuwa ni mapepo yaliyotengenezwa sehemu yakanuiziwa kuja kuvunja ile ndoa, ama ni jini kabisa aliyetumwa. Ninaposema jini, nafikiri unakuwa umeshanielewa naamaanisha nini. Naamaanisha ni kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ambapo kuna watu wanavimiliki. Kama mimi Dr. Mandoto pia namiliki majini. Kwa hiyo anawezekana jini nikampa kumtuma kuja kwako kuja kufanya kitu ambacho ninachokusudia mimi, lakini mimi nayatumia majini kufanya vitu vizuri. Nayatumia majini kutuma watu wakawapelekea watu dawa sehemu za mbali, kupeleka kafara za aina nzuri, kwenda kuwasaidia watu kuwafungua vifungo. Lakini kuna watu wanamiliki majini, wanayatumia majini haya vibaya, kwa sababu majini pia yako majini mabaya, yapo majini mazuri. Tukisema majini mabaya ni yale yaliyoasi katika membari za majini, yanafanya vitu vibaya ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Lakini majini mazuri ni yale majini yanayofanya vitu vizuri na yanafanya ibada kama yalivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna pepo sasa. Pepo sasa ni vitu ambavyo ni nguvu ambayo inatengenezwa kupitia vingila vya uganga ambavyo au vingila vya wachawi ambavyo vinaweza kutumwa kuja kwa mtu vikamuingia, vikaweza kumuendesha afanye vitu vizuri. Ina maana hizo zitakuwa ni pepo nzuri za kiganga. Lakini inaweza katuma pepo kuja kukuamrisha ufanye vitu vibaya ambazo zinakuwa ni pepo mbaya zilizotumwa kwa vingila vya kichawi. Lakini si majini, ni mapepo na majini ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo mara nyingi sana unakuta huyo mwanamke kuna vitu vinavyomuoperate ambao inaweza kuwa pepo ama inaweza kuwa jini iliyotumwa na mtu ambaye alivunja naye uhusiano huko siku za nyuma. Kuna wengine labda ulifanya kutongozwa tu ukakataa, na ndio maana pia nitoe rai kupitia elimu hii. Hata kama wewe ni mwanamke unapotongozwa na mwanaume, usimtolee maneno ya kashfa, usimdharau na kumdhihaki, kwa sababu kuna watu wengine kama nilivyosema katika vipindi vilivyopita wamezaliwa katika koo za kichawi. Ukimtolea maneno mabaya, anaweza kutumia nguvu yake ya ndani tu kukulaani, kukufanyia vitu vya uchawi ambavyo viko ndani yake, na wewe ukapata matatizo. Lakini unaweza pia ukamtolea mtu vitu maneno mabaya, yule mtu akawa ni wale watu anayefuga majini, akakwazika, akalitumia jini lile kukutumia kuja kukufanyia vitu vibaya, na moja ya vitu vibaya ndio huko kuja kukuharibia ndoa yako usiolewe. Na ndio maana kuna wanawake wengi wazuri ambao hawaolewi, na ndio maana kuna wanawake wengi wazuri maarufu hawapati watoto. Sio kwamba hawapati watoto au hawaolewi kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya yale maisha walioishi huko nyuma. Wamewakwaza watu wengi, wamewaumiza watu wengi kihisia. Kwa hiyo wale watu wengine wanamiliki majini, wengine wanamiliki pepo zile mbaya, wengine ni wachawi, wanaweza kukutumia vitu hivyo kuja kukuzuru, kikakufunga kizazi, kikakuharibia ndoa, kikaweza kukuharibia uchumba. Kama hivyo uchumba unataka kwenda kwenye ndoa ukafarakanishwa, ukakataa. Kwa hiyo natoa elimu mimi Dr. Mandoto, kama wewe ni mwanaume umeamua mwanamke kumwacha, achana naye kwa ustaarabu, achana naye katika mazingira ambayo hata yeye mwenyewe ataona kwamba kweli tulistahili kufika mwisho, haya maisha yamefika mwisho, mapenzi yetu yamefika mwisho. Usiachane naye kwa kumdhalilisha, kwa kumtolea siri zake, kwa kumfanya yeye aonekane ni mtu mjinga, kuonekana ni mtu ambaye hajielewi. Kwa kweli atakufanyia kitu kibaya. Lakini kama wewe ni mwanamke pia unaamua kuachana na mwanaume, achana naye vizuri ili mtu naye yule alizike. Namna ya kuachana naye vizuri, wewe ni mwanadamu, unajua namna ya kumwacha mtu, kumkataa mtu ili muachane kwa vizuri, msiachane kwa vibaya, kwa sababu katika moja ya vitu vinavyoumiza watu na kuharibia maisha ni vitu vya kuachana katika mambo mabaya, kuachana kwa ubaya. Hata dini za Kiislamu imesema kuachana, lakini imesema kuachana kwa wema. Yaani watu wanatakiwa waachane kwa wema, watu wasiachane kwa ubaya, ili kuepusha wewe maisha yako yapate kuendelea. Naamini umepata elimu ya kutosha. Kwa majina yetu Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia. Siku ya leo nilitaka nikuonyeshe kwamba ni vitu gani vinavyovunja ndoa za watu, kufanya watu wasiweze kuolewa na kufanya wengine kufikia hatua kuvunja ndoa siku ya mwisho kabisa. Na wengine unakuta kwamba ni warembo lakini hawaolewi. Shida ni nini? Hawapati hata huyo mchumba. Wengine mimi kwenye mikoba humu napata vitu vya aina mbalimbali vingine kwangu. Anakuja mwanamke ni mzuri, ni mrembo, lakini hata kutongozwa hatongozwi. Lakini tukiangalia ni vifungo vilivyotokana na kwamba alitongozwa na mtu, akamsemea vibaya, akamtukana na akamdhalilisha mbele za watu. Wewe ni mtu wa taipu yangu, huna hadhi na mimi, jiangalie chini mpaka juu. Maneno kama hayo wanawake inabidi myangalie kuwatolea wanaume. Wengine ni wachawi, wengine wanamiliki majini, wengine wana mambo ya mapepo, wanaweza kuwafanyia vitu vibaya. Ili kuepukana na hivyo tu, unapotongozwa na mwanaume hakikisha kama unamkataa, sio umkubali. Kama unamkataa umeamua haliziki katika nafsi yako, mkatae kiustaarabu. Lakini hata kama wewe ni mwanaume unamuacha mwanamke, usimuache kwa kumdhalilisha na kumtolea maneno ya kashfa, anaweza kukufanyia vitu vibaya ukajikuta na wewe unaharibikiwa. Mpaka hapo ninaamini umepata elimu ya kutosha sana juu ya kuweza kukaa na watu vizuri na kuachana na watu kwa uzuri, ili asikukute hayo ambayo nilikuwa nimekutolea elimu hapa. Kama una jambo lolote unataka kuwasiliana na mimi, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85, ili kama kuna shida kama hiyo inayokusumbua tuweze kukusaidia. Ieleweke kwenye uganga wa jadi, hata kama mtu kakuharibia ndoa tunaweza kukutengeneza upya, lakini si kukutengeneza tu na kukupa semina kama hizi ili ujue namna ya kuwajibu watu vizuri. Lakini nakuomba pia uendelee kusubscribe channel yetu hii ili upate elimu kama hizi kadri ninavyokuwa nimeziweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.